Inakuwa ni gani? Inakuwa ni anse hapo fasi ya Dwanse na kukaribisha tena kwenye mamtiririko ya maepisodi ya reality show ya Stay Home, na hii ni episodi ya 4 man. Kwanza hii ya leo ni kitu ya tofauti kidogo, kwa sababu mimi leo bana nilikuwa sipati usingizi. Yaani usingizi ulikuwa hauji kabisa, kwa sababu yani kila nikiwaza, kila nikilala, kila nikilala nasikia kama vile yani sipati picha, yani kwamba kesho asubuhi itakuwaje. Kwa hiyo swala la mazoezi lilikuwa linaniumiza sana, sipati usingizi. Ikabidi nipate kitu cha kuja nacho, yani nipate idea ya namna gani nakwepa haya mazoezi. Sasa kati kabla sijalala pia kati najigeuza geuza kule, nikasikia Dingi yuko anaongea kwa nguvu. Sasa nikasema Dingi anaongea nini? Mbona anaongea mwenyewe?
Yeah, mi kama kawaida ni mtu wa kukesha, kwa hiyo nilikuwa nipo kwenye harakati zangu za kukesha, kutengeneza somo kama jinsi ambavyo watu wanajua kwamba huwa natumia muda wangu wa usiku kutengeneza somo ama film class, ili watu waweze kujifunza masuala ya filamu. Kwa hiyo nilikuwa naendelea tu na taratibu zangu za kurekodi. Oh yes, karibu tena kwenye Film Class bwana. Naitwa Timoth Conrad Kachumia, mimi ni director, producer, editor, writer kutoka kampuni ya Timamu Movies Production. Hili ni darasa maalum kabisa la masuala ya filamu. Kwa hiyo wewe kama ni mwanafilamu, unapenda kufanya filamu ama ulikuwa unafikiria kutaka kufanya filamu, basi uko sehemu sahihi kabisa. Kwa hiyo ni darasa ambalo huwa nalitoa kwa njia ya mtandao bwana. Kwa hiyo huna haja ya kwenda kuangalia sijui kwenye TV gani au something. Unaweza kulipata kwenye mtandao kupitia timothconrad.com, yani www.timothconrad.com, au unaweza ukanipata kwenye YouTube channel ya Timoth Conrad, Instagram Timoth Conrad, Facebook ni Timoth Conrad. Yani kote kote unapata madarasa yangu na unaweza ukajifunza mambo mengi yanaweza kukufungua, hasa kipindi hiki ambacho umekaa nyumbani. Tunajua watu wengi wanakaa nyumbani sasa hivi, hali ni mbaya, kutoka nje kuzurura hairuhusiwi. Kwa hiyo sio vizuri kuzurura zurura pia kama huna sababu ya msingi. Kwa hiyo ni beta kukaa nyumbani. So unapokaa nyumbani uwe unapata kitu cha kujifunza, au sio? Kwa hiyo leo nitadili zaidi na watu ambao wanahusika na masuala ya story, yani utunzi. Kwa hiyo kuna rafiki yako mtunzi, ndugu jamaa na marafiki, mtu ni mtunzi wa story, basi leo ndo muda wake. Nitawafundisha kuhusu 3 act structure, yani kuandika screenplay kwa kutumia 3 act structure. Kwa hiyo hii
Dingi, vipi, mbona unaongea mwenyewe?
ladies and gentlemen, nimepata mtu amekurupuka huko usingizini. Unajua hii ni darasa nyumbani, so jamaa alikuwa amelala na mimi nilikuwa nafanya yangu. Kwa hiyo amekuja kunitembelea. Amekuaje tena?
Mbona unapiga kelele? Mimi nimekaa huko ndani nasikia tu unaongea mwenyewe maana. Saa 9, saa 9, saa 9.
Hiyo ni kawaida. Sawa. Ndio maana huwa nakesha. Kwa hiyo ukisikiaga jamaa amekesha, maana yake shughuli ninayofanya ndio hii ndugu yangu.
Pale pale nikapata wazo, nikapata idea kitu gani nifanye. Nikawaza hapa kabisa tukikesha mpaka asubuhi inamaanisha kwamba tutakuwa tumechoka kabisa, tutalala, inamaanisha mazoezi hatutafanya. Kwa hiyo nikasema hii kweli itakuwa ni cha msingi, nikamuunga tena Dingi. Na unajua kitu cha msingi sana, unajua ni bora ukeshe kuwafundisha watu kitu cha msingi. Kitu kama filamu ni mara chache sana kupata darasa la filamu tena la bure la Kiswahili namna hii. Ni bora ukeshe kwa vitu vya maana namna hiyo, eti unakuja uje usumbuliwe upoteze usingizi wako kisa mazoezi. Mazoezi, mazoezi kitu gani? Mtu anataka akusumbua, atunyime amani ya moyo, ya akili, ya maisha. Mazoezi. Udamshwe asubuhi na mapema kisa mazoezi. Unaumizwa umizwa ya nini? Nikawaza hiyo idea, ndio maana nawaambia hata nyinyi ni bora mpate vitu vya maana, kitu kama film class. Iangalie darasa, nenda ka subscribe channel ya Timoth Conrad uweze kupata mafundisho mbalimbali kuhusu filamu, na sio kitu cha mchezo mchezo, utapata vitu nondo. Kama wewe unapenda sana filamu, nenda pale utapata vitu vingi sana. Yaani nakusisitiza uweze kwenda kutazama na usiache kwenda kutazama na kujifunza vitu mbalimbali. Kwa hivyo kama mimi nikaona hichi ni kitu cha msingi, nikamuunga mkono Dingi.
Kwa hiyo inabidi tukae pamoja maana leo.
Heshima bana.
Ya, kwa hiyo ni darasa bwana, karibu kwenye darasa ndugu yangu.
Kwa hiyo hapo wananiona, si ndio? Hi, hi, hello, hello.
Hapo ni darasa, unapoangalia ni hapo. Ukiangalia juu unatoka macho. Hapa chini.
Okay, hapa.
Kwenye hiyo kamera.
Hello, how are you doing? My name is Timoth Conrad. Na mimi na
Sasa wewe sio Timoth Conrad, wananijua.
okay.
Okay, sawa. Kwa hiyo leo tunaungana na Mr. Bene.
Kabla tujaungana, ndugu yangu, bado hatujaungana.
Nini kimekukumba ndugu yangu?
I say, hivi ule msimamo wako wa jana ni wa kweli kabisa?
Mtu
Msimamo ulikuwa umeongea hapa kabisa, unasema kesho nitawahamisha asubuhi mimi mwenyewe kwenye mazoezi. Wewe
Yeah. Yeah.
We
Mimi bwana, mimi nilikuwa nimezungumza. Mimi muda wangu wa kukesha unajulikana. Nitawaamsha mfanye nyie mazoezi. Mimi naamsha na yaani nawaamsheni nyie mfanye mazoezi.
unatuamshaje ndugu yangu?
Mimi nafanya mazoezi ndugu yangu.
Ah,
Hivi kweli ndugu yangu, ngoja kwanza tuseme kweli. Mimi saa 9 hii unaniona bado naendelea kutangaza. Na ikifika saa 12, 11 mimi ndo nimemaliza nalala.
mimi ndo maana kuonea huruma. Wewe usikufichi mimi, hata mimi ile siku nikamwambia, mimi nikutetea sana.
Sasa Nisingeamka, mazoezi singefanya.
Mimi nikutetea sana. Unajua nilikuwa pale nikakutetea, nikasema huyu atapata shida.
Imeisha ile.
Nikakutetea, nikasema wewe lazima ulale. Sasa kwa nini sisi huyu mtu atutese? Mtu mmoja anatushinda sisi watu wawili akili. Sikia nikwambie kitu. Mimi sana na plan.
Wewe unataka six pack?
Yeah, baba ya nini? Six
Lakini sasa ngoja kwa wewe ujue kwa six pack wewe ni muhimu. Sasa mimi six pack za nini? Kwanza mimi lazima ni CEO, lazima niwe CEO, niwe ki CEO. CEO anajulikana.
ana kitambi, umeona?
Safi kabisa lazima.
Sasa na msaidizi wa CEO, msaidizi wa CEO.
Sasa wewe mwigizaji lazima uwe na six pack.
Msaidizi wa CEO. Sawa. Mwigizaji lakini sasa naweza nikacheza sehemu ya CEO. Umeona? Kitambi ni kitu ambacho ni kipaji. Unajua mruhusu Mungu alichokuumba nacho akuoneshe.
Kikija kija tu.
Kikija kija, yani ni sawa sawa na mahindi. Wewe ushaona mahindi anaenda kufanya mazoezi? Mahindi. Si anakuaga tu.
Hapo kwa sasa ngoja kwanza.
Si ndio?
Wewe mimi kwa kweli siwaamshi kwa mazoezi, nitapitiliza, sitofanya. Sawa bwana.
Sema sasa huyu.
Lakini yule mwamba lazima atakuamsha. Yaani asubuhi ikifika tulinkanja atakuamsha, hata ujue kwamba ulikesha na mimi au namna gani. Kwa hiyo ndugu yangu, kama kulala kalale, kama unajua kabisa tutafanya vipi tunafanya. Ila lazima atakuamsha. Huo ndo bwana mjeshi bwana.
Sikia sana.
Na mnamuona six pack zake, alafu akiposti picha sasa hivi kwenye Instagram six pack watu wanavyozungumzia vile, basi ndo anazidi kuona kwamba na sisi tupate ma six pack. Sasa mimi six pack za nini?
Na mimi naona watu wananiambia ufanye mazoezi, una kitambi.
Mimi hapa six pack za nini? Ili nikiwa naenda kwa represent mimi na director pale ndo CEO, naenda kuzungumza na ma six pack yangu.
Unaonekana unakuwa shako. Wewe unaonekana unakuwa shako ndugu yangu. Uje ukaekae kiafya mgogoro, wewe ni sawa, mimi nakusupport kuwa na afya yako hiyo hiyo. Hapo ndo afya. Kikubwa bana, wewe mwili wako uko sawa. Ushanielewa? Sasa sikia, mimi nina plani hii.
Plan gani?
Huyu Jombi tumkeseshe.
Tumkesheshe.
Yaani okay, baba wewe tulia, sisi tunamshindwa.
Akeshi huyo. Wewe unajua shughuli zake.
Wewe sasa hapa tuwe serious kwamba hii project hii hapa lazima tuishuti, yeye ndo aweka. Kwani tuna cameraman
Sasa tumeseti tu kamera au tu.
hapa? Tunamuita.
Kwa hiyo tumuite tu.
Tumwambie aje hapa tushuti.
Asimuite, imeisha hiyo.
Ushanisikia?
Imeisha.
Tunamuita na anakesha mpaka ile asubuhi hamna mazoezi.
Muite.
Mimi nakwambia.
Muite.
Ngoja nimuite hapa.
Muite tukeshe naye. Yaani leo tutapambana.
Ngoja. Chapu chapu chapu.
Nashukuru leo nimepata company ya kukesha.
Hey, chapu. Chapu.
Saa 9 usiku na nashangaa naamshwa, oya oya oya, amka amka amka. Sema kuna nini jamani saa 9? Sikuwa najua chochote. Natoka nakuja hapa nakuta tuna set, sijui tunafanyaje, inabidi tusaidie. Na alafu nilikuwa na usingizi nimechoka. Na okay.
Njoo. Hapa tu director huyo.
Yes. What's up?
Njoo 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 haraka.
Vipi mzee, baba amka, kumekucha. Sisi tunafanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya maendeleo ya tasnia kwa ujumla.
Yeah.
Tasnia ya filamu, tasnia ya komedi na kila kitu. Bwana nimekuita bana, tujaribu kwa nini utusaidie hapa. Tuna kamera tatu, 1 2 3, zote zinahitaji yani controlling. Sasa controlling yake tulivyokaa sisi hapa, ndio maana tumejaribu kuona kama wewe unaweza ukaja kutupa company kwenye hiyo, sawa bana.
Haiwezekani. Yaani sisi
Yaani wewe utakaa kwenye point hapo ya kamera.
Okay, mimi nataka nifanye nini sasa?
Ya utakaa upande, sogea mwisho mwisho hivi kidogo huko, mwisho mwisho. Yeah, sasa hapo unachofanya wewe ni kuhakikisha tu setup zimekaa sawa. Yaani kwa sababu wakati tunaongea hapo sasa tuka tunapuyanga hapo. Kuhakikisha tu setup hizo zimekaa sawa, sawa.
Angalia sauti nini.
Hello, karibu kwenye Film Class bwana. Naitwa Timoth Conrad Kachumia kutoka Timamu Movies Production. Leo bwana darasa langu lina kidogo wavamizi eh. Niko na Mr Beneficial hapa amevamia, na nyuma ya kamera leo niko na bwana Mjeshi Hassan Daffur, Six Pack Master. Hatari sana.
Sana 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 sana
Na uzuri bwana Mjeshi ni mcheza filamu mzoefu.
sana.
Unajua wacheza filamu wangapi Tanzania? Yaani ukiambiwa utaje yaani waigizaji wakubwa wa filamu Tanzania.
Namba moja mimi naweka huyu yuko kwenye A list yangu ya wasanii ambao kwanza Bongo ndio msanii anayelipwa kuliko msanii yoyote yule.
Exactly. Hilo imeisha, haina ubishi, haina ubishi.
Sijui umenielewa. Cha pili alafu ndio msanii ambaye pekee, sijui unanielewa, mwenye six pack.
Hilo yani hapo ndo umeshamaliza. Yaani kwenye swala la six pack.
Yaani hakuna msanii mwenye six pack.
Ni yani msanii wa nani Bongo Movie.
Za kuliko jamaa Bongo Movie.
We mwenye six pack.
Yaani huko kwenye mambo ya Bongo Flava wapo wengi, lakini kwenye movie
Yeye. Ah, Bongo Flava huko wengi sana, kina Jux, kina Nay wa Mitego.
wana vitambi.
Movie. Wewe unafananisha una JB?
Ah, wewe. JB sasa na kitambi lile JB tushirikiane na mimi.
Huyu Jombi yeye ni unique.
Yeah, tuko na mwigizaji nambari 1, namba 1, Bwana Hassan Daffur, Mr. Bwana Mjeshi, au sio?
Yeah.
Leo bwana tunasoma kuhusu 3 act structure za uandishi wa screenplay. So, hii uandishi wa script ama screenplay umegawanyika katika mafungu matatu, 3 act structure, au sio? Na hizi mafungu matatu zote hizi ni za muhimu na huwa zina mwanzo, kati na mwisho. Yaani ni sawa sana kusema beginning, middle and end. Leo tutajua kwenye act 1 kuna husika na kitu gani, na kwenye act 2 kuna kitu gani, na vile vile act 3. Sasa mwanzo huwa kuna kitu kinaitwa hook. Unapotaka kuanza kuonyesha movie yako, mtazamaji anakuwa yuko empty minded, yani hamna kitu anawaza kuhusu sinema yako.
Anakuwa mbulula yani kwa nini?
Yani anakuwa hamna kitu anajua kuhusu sinema yako. So kinachofanyika ni nini? Anakuwa anawaza utamuonyesha nini. So yuko tayari kupokea chochote. Sasa usipoweka kitu cha kumvuta mtazamaji aweze kusema naendelea kuangalia hii filamu, itakupa shida kidogo. Kwa hiyo kwenye act 1 hicho kitu lazima kiwepo. Kwenye sinema kuna mtu anaitwa protagonist.
Pentagonist
Nani?
Sio pentagoni.
Hiyo sasa mambo hayo, hiyo ni sinema au biology ndugu yangu?
Protagonist. Ndo katika lugha ya screenplay tunamtambua mtu anaitwa protagonist. Yani huyu ndio hero, ndo starring tunazoea kumuita. Yani watu wa Bongo Movie tunajua tunaitana starring au main actor. Sasa huyu starring lazima tumtambulishe kwenye act 1. Kwa ukiangalia movie pia utaona ndani ya dakika 15 za mwanzo utamjua starring ni nani, si ndio? Ukishamjua starring ni nani, probably utaanza kuona pia major characters, yani wahusika wakuu kwenye hiyo filamu, nao wanatambulishwa kwenye hii act 1. Na ndani yao major character unaowatambulisha, automatically lazima tutamjua antagonist.
Okay, ambayo sasa huyu antagonist ndiye
Ndo nani sasa kwa
ni bakteria, yani mfano wa mabakteria kama
ni huyu jamaa si ndio alikamatwa kwa ajili ya corona?
antagonist ndio adui, yani yule ndio
Ah, adui mkubwa.
jambazi.
jambazi. Sio kila movie mtu anaiba. Maana tusema jambazi,
Adui kwa nini? Adui ni nini? Adui ni jambazi.
adui ni mtu ambaye yuko against na Sterling. So katika mpangilio wote hawa tunamjua Sterling wetu anaishi vipi. Kwanza lazima tujue Sterling wetu ana malengo gani, anataka kuachieve kitu gani. Katika act 1 lazima tujue. Kwa kutoka kwenye act 1 kwenda kwenye act 2 lazima kuwe na something ambayo itatuhamisha, au vipi? Kwa kinachokuhamisha pale ni tatizo linaitwa problem inaibuka. Sasa hapa lazima kwanza karakta yako atakuwa hakujipanga, yani hajui kwamba hilo jambo lingetokea. Hapa ndo filamu inakuwa tamu, kwa sababu mtazamaji anavokaa anaangalia, anamuona huyu Sterling ameenda amekutana tatizo, ili tatizo alikuwa hajui kama litatokea, unaelewa? Kwa akiwa hajui kama litatokea ndo inakuwa tamu, kwa sababu hapa Sterling anapagawa. Sasa kule kupagawa kwa Sterling ndo sisi tunapagawa watazamaji. Lakini kuna mahala itafika katika filamu yako hatahisi amefaulu. Hapa ndo sehemu ambapo watazamaji huwa wanapata kidogo kushusha pumzi kwamba unaona kumbe jambo ni simple tu kuchukua bastola na kumpiga yule jamaa. Lakini anavyoijaribu, kadi anavyojaribu anazidi kujifunga. Anafika point ambayo inaitwa lost point. Hii ni point ambayo anapoteza kabisa. Yaani unaona kabisa huyu jamaa amefeli.
Amepoteza kumbukumbu.
Yaani kama ndo tunasema Sterling alikuwa na fight kurudi nyumbani, ndo sasa labda limetokea tetemeko limeshakata tena na barabara zote, kimebaki kipande kimoja ambacho kajihifadhi yeye, hawezi kuenda. Sasa watazamaji wanaumia moyo sana ule muda, kwa sababu lazima waumize watazamaji moyo, waseme da, kwa sababu kumbuka tulishawavuta wakawa na huyu karakta wakampenda, alafu wakamchukia sana antagonist yule adui, wakamchukia kwamba anamharibia huyu jamaa plani zake, kwani pale si akwepe afanye hivi. Sasa baadaye jambo fulani linaibuliwa kwa screenplay. Lazima ukumbuke kwamba hapo unapoibua jambo ndio umeingia kwenye bridge ama daraja la kutoka act 2 kwenda act 3. Sasa hapa ndo unaibua jambo, unasikiaga Sterling anagundua kama alifungiwa kwenye chumba afu hajui jinsi ya kutoka, ndo anagundua kumbe hapa ukutani mbona kama Kunaweza nikatoboa hapa. Sasa pale anaona nikitoboa hapa natokea nje, sifi humu, au maji yashafika humu, anajua kabisa ala, kumbe nikitoboa hapa mimi nimetoka. Sasa hapa ndo amefika kwenye inaitwa ile change, point of change, plot point ambayo mtu anatoka kwenye act 2 anakwenda act 3. Act 3 is all about solution. It's all about finishing, finalizing anything.
Sawa.
So Sterling anaanza kupambania, ndio maana inakuwaga ni fupi, maana yake tayari amepata njia ya kutoka, na ugumu wa njia ya kutoka ndio utatufanya sisi tuendelee kumpigania. Mwanangu, twende hiyo, twende hapo, kamata, piga, piga. Unajua pale ndio muda wa kushangilia. Sterling kashatoboa.
Kabisa kabisa.
Wewe mtunzi ama mwandishi wa screenplay una uhuru. Anawezekana Sterling akafaulu ama akafeli.
Ah, yeah. Kwa nini anafeli?
Lakini most 80% za sinema Sterling anafaulu.
Anafaulu. Mwingine anapata division 4.
Ya, wengine unakuta wanatengeneza Sterling wengine wanapata division
Anapata division.
Ana balance kombi tu.
Au mastering wa Kiindia wanapata division 4.
Feli sana.
hizo ni mieusho. Kwa sababu kumbuka wakati act 1 alikuwa kuna life anaishi. Act 2 mambo yakabadilika, life ikawa nyingine. Act 3 lazima utuambie atakwenda kuishi life gani. Hii ni sehemu nzuri kibiashara kwa sababu unaweza ukaamua life yake iwe ni very interesting kuliko hata hii iliyopita. Sasa hapa ndo unapotengeneza wewe katika utunzi wako kwamba hapa sasa mimi nimalizie hivi. Ndo unakutaga mtu anamalizia labda ameshafaulu kila kitu, mara anashangaa likitu tu linaibuka au nyumba inalipuka bomu buf. Alafu naambia sasa tukutane kwenye part 2.
Oyo. Hey.
Hivi inakuwaga ni part 2 ama tukutane kwenye
Wewe. Sasa Bongo sisi kwetu tunakuwaga ni unajua inapoishia.
Si movie ijayo inakuwa.
Unajua inapoishia kule Bongo? Jamaa amekata tonge la ugali.
Cut.
Pati tu.
amna, ama inakuwaje? Unajua inakuwa jamaa anaenda kufumania, yaani amepigiwa simu, tumemuona demu wako kaingia guest na mshikaji yule, mkumbuka yule rafiki yako, mwanangu ndo anatoka na demu wako, yaani ameingia hapo na makisi na nini, mambo ndo anatoka ile, anatembea sa slow motion ile, anatembea slow motion
Alafu slow motion kabisa.
Hapo mkute mtu anaitwa Fred Uwezo atakupigia slow motion fulani.
ile. Unapigiwa mwanangu slow motion, unaiona hapo, anafika
Kabla hajagusa mlango tu.
ananata namna hii.
Anaonekana chumba namba ngapi cha guest ta?
Yeah, hapo mlangoni pale unaona ananata ta.
Watch out, part 2.
Watch out part 2.
Saidia kukuza ubora wa filamu Tanzania.
Uwezo wa filamu Tanzania.
Lakini hiyo bwana, mimi si hesabu hiyo, ni tuseme si hesabu kama ni kama part 2 za sinema ambazo zinavyotakiwa, I don't know. Lakini inawezekana kila mtu anakata anaweka.
Si umesema hapo finalization ni kila mtu ana finalize kivyake.
Hiyo unajua ilitokana na nini? Sasa unakuta hapo hapo inaendelea, hapo inaendelea, inaanzia pale.
Alafu inaanzia pale pale kuna hadeki. Mambo ile ikija ndidi, huyo anaingia gang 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 gang. Wewe ndio kunifanyia mimi mambo haya. Wewe kunifanyia mimi namna hii. Nakulisha, nimekununulia gari, nimekununulia wewe kunifanyia hivi.
Umeona sasa Sterling?
Tuishie hapa.
Okay, subscribe bwana. Kama ndo kwanza umeingia kwenye hiyo YouTube channel, hakikisha una subscribe. Tuendelee na mambo mengine. Leo amenivamia, lakini mambo yameenda vizuri na nashukuru tunamaliza darasa, najua linakaribia kutoka. Kwa hiyo hapa ni mwendo wa kukesha mpaka asubuhi.
Tumerekodi, tumemaliza, ilikuwa kama saa 12 hivi asubuhi. Umeona bana. Sasa muda ule na ratiba yetu ilikuwa ikifika asubuhi tuanze mazoezi.
Kwa hiyo mna plani gani sasa hivi? Saa 12 hiyo mna plani gani?
Yeah, sasa ndio hivyo sasa nawaza hapa kwa sababu ilikuwa ni asubuhi imeshaingia hivi na ratiba zimeingiliana. Nilikuwa nawaza sasa tunafanyaje mazoezi? Hatuwezi kufanya, kwa hiyo inabidi tuahirishe mazoezi.
Na hapo ndo unapoharibu mambo. Sasa uahirishe mazoezi kwa maana kwamba hakutofanyika mazoezi.
Yeah, inabidi.
Hamfanyi mazoezi?
Sasa saa hizi tumekesha usiku mzima hapa. Sawa. Kwa hiyo inabidi saa hizi tusitishe, maybe tufanye usiku. Ama yep, niwaamshe.
Mazoezi ya kufanya usiku.
Mazoezi?
Sasa mazoezi yanafanyikaje usiku?
Mazoezi gani unafanya usiku?
Sasa mbona kama yuko excited?
Huyu vipi?
Mazoezi gani unafanya usiku?
Jamani, fanyeni mazoezi jamani.
Jamani, saizi ni asubuhi, mmechoka. Ngoja niwaambie, mimi na sikilizeni. Sio ugomvi.
Sio tumechoka, wewe mwenyewe umechoka. Wewe mwenyewe unaonekana hapo umechoka.
Okay, sawa.
Wewe una usingizi, una usingizi.
Kwa mazoezi mnafanya mfanye.
Wewe una usingizi, una usingizi.
Sikiliza.
Kwa mazoezi mnafanya mfanye.
Mimi nataka, natoa wazo. Natoa wazo.
Hapana, usitoe wazo lingine, wewe ushakuwa na msimamo wako.
Msikilize wazo lake. Msikilize wazo lake. Anawezekana akabadilisha mawazo.
Wewe unataka kufanya mazoezi, unataka kufanya mazoezi.
Mimi niko tayari kufanya mazoezi. Kama mnafanya mazoezi tukiwashe.
Tuache tufanye mazoezi. Wewe uko tayari kufanya mazoezi?
Nakusikiliza.
Kwa hiyo unanisikiliza mimi?
Nakusikiliza.
Sawa, basi nashukuru kwa ushirikiano wenu kutokana na hali ilivyo na kutokana na muda, kwa sababu ratiba kama zimeingiliana. Kwa hiyo saizi ni asubuhi tayari, hatuwezi kufanya mazoezi, mili imechoka. Utakuja hapa mtu unamfanyisha mazoezi, mtu anasinzia hapa, mambo kwanza kujamba kwenye mazoezi sio jambo zuri. Kwa hiyo kama vipi, tuta cancel, watu wapumzike, jioni tutamshana kwa ajili ya kufanya mazoezi.
Jioni tunaamshanaje man?
Kwa mazoezi leo hamna.
Yaani mazoezi lazima afanyike tu asubuhi.
Yatafanyika jioni.
Yaani kama jioni,
Nilikuwa nishajipanga na mazoezi, yani nikasema kabisa leo.
yaani wewe hujajipanga kama mimi. Mimi unajua mpaka leo nilikuwa
Ulikuwa tayari kufanya mazoezi?
kabisa, lakini namsikiliza teacher.
Yeah.
Teacher ameshasema. Teacher.
Yaani watu unajua mimi nilikuwa nasema kabisa leo kwenye masuala ya mazoezi nilikuwa
Lakini cha msingi aliyesababisha tuanze mazoezi ni nani? Teacher. Leo anatuambia tusimame mazoezi ni nani? Teacher. Kwa nini tusimsikilize teacher? Sisi ni kina nani? Tusikilize teacher. Asante mwalimu.
Kwa hamna mazoezi.
Okay, sawa. Tukutane jioni.
Hamna mazoezi bana.
Poa, mimi nitakachofanya nitaedit hapa hizo shoot afu baadaye nafikiri muda tutaamka mchana sijataja.
Basi. Kalale. Mimi nadhani hapo tuko sawa. Watu ikabidi tukalale yani, maana hamna tena mambo ya mazoezi nini, kila mtu kaenda kulala na tulishakuwa tumechoka kinyama.
Baby, baby.
Mambo
Poa, niambie mtoto mzuri.
safi, mbona namba ngeni?
Ah, baby bana, si unajua nimebadilisha simu nini, nimekupigia kwa simu yangu mpya yani.
Oh, kumbe umenunua simu mpya.
Yeah baby.
Eh.
Eh?
Ambie.
Yaani natamani ungekuwa hapa baby, unajua naangalia kitu cha tamba tamba tamba, yani ungekuwa hapa ungekuwa na tamba, yani ghetto yani. So niko peke yangu tu unajua. Unajua siku zote unalalamika, oh unataka nikupigie video call nikuone unaishi na nani? Naishi peke yangu baby, unaona ghetto yani. Usimuona mwenyewe jinsi kulivyo, umeona?
Kumbe kwako ndo pazuri hivyo. Wow.
Yeah baby, yani saizi ungekuwa unatamba yani ghetto zima, mara umeingia jikoni umetoka nini, unaserebuka hapa nini, yani wewe tu unajimwaya mwaya baby yake yani. Si unajua?
Wow, kwako pazuri. Da, una geto tamu kinoma.
Umeona? Yani na karantini hii baby ungekuwepo saizi hapa. Ah, mbona tungeenjoy yani wewe tu yani baby wangu yani wewe tu.
Kama najiona nyumba nzima yangu.
Umeona eh? Alafu naishi peke yangu yani wewe tu na nani na
Ora man. Chapo basi hilo litingilingili man, ase time umeenda kinyama ninge basi nibonge na mamilo hapa chapo.
kwa mstaarabu basi unaona naongea na simu.
Chapo basi ngelo lifoni yo, kwa mstaarabu kivipi man, mimi ninachelewa na mambishi yangu.
Baby huyo nani?
Ah. Si jamaa huyu tu amekuja hapa, kuna vitu nataka tuongee naye biashara.
Unakuja kubongaje yo? Oya. Unasemaje man wewe nige tingilingili yangu chapo? Chapo man. Wewe nige lifoni alafu sikia.
Si uliniambia uko peke yako ya.
Ya, lakini sasa
Anasemaje? Unasemaje tu uko peke yako? Lete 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 tingilingili hapo. Lete tingilingili man.
subiri basi kwanza.
Subiri kivipi yani? Ana geto, huyu ana ala simu. Simu ni ya kwangu, geto ni la kwangu mama. Ushanisoma eh?
Kumbe hata geto sio lako. Mimi nakuwa nataka kushangaa he.
Tumechangia.
Na hiyo sura ni sura mbovu kiasi hicho, uwe na geto zuri kama hilo.
Umechangia na nani wewe man? Ndakuja nikufue wewe.
Alafu eti unanitambia geto lako simu mpya. Kumbe hata simu yako sio yako umeazima. Hem, nipe niongee na wewe mwenye geto.
Tumechangia. Wenye geto tumechanga
Chapo basi. Ora wewe ni aje man, unakuja kunilostisha mataimu. Wewe mamilo.
tumechanga.
Mambo.
Mambo ni ente mama. Ah, kweli kama malaika sio malaika. Uko unapeleka wapi karantini yote hii uko unaipeleka wapi?
We mkaka handsome.
Ah, kweli. Usiniambie bwana hivyo na mimi naona aibu. Oya man, sepa. Dingi. Uko hapa bado?
Nimetaka kushangaa huyo na sura yake mbovu hivyo mweusi awe na geto zuri kama hilo kalitoa wapi? Yaani hili geto lako kabisa mpaka umefanana nalo.
Kweli eh? Oya dingi sepa basi yo.
Eh.
Unakaa unamvurugia utaratibu.
Sasa sikia, kabla hajaondoka, kuanzia leo simtaki.
Ah.
Sitaki mazoea. Mi nataka kuwa na wewe hapo.
Oh mama.
Ah, baby, wewe usinifanyie hivyo baby, unajua mimi nina mimba yako unajua.
Nini?
Hey, mimba hiyo kuiyo sikutaki. Namtaka huyo alifanana na geto lake.
Ah. Baby twenzetu huko marum tukabonge manini mambishe mbishe kama yote.
Oya, oya unaenda wapi na demu wangu? Oya.
Ora man unasema. Baby baby.
Dodo mama dodo, ule wimbo hatari nyinyi.
Kwa hiyo umeukubali?
Ah, nyimbo ni hatari fire.
Ulichopenda kwenye huo wimbo ni nini? Ulichopenda kwenye huo wimbo?
Utulivu wa Alikiba kwenye nyimbo. Yaani namna ambavyo anatulia anaimba staili zake. Hatari sana. Sio mtu wa kawaida yule. Hatari kweli kweli. Wiki hii nyimbo nyingi zimetoka kali.
Kwa hiyo anavyochelewa kutoa nyimbo ana haki kabisa ya kuchelewa.
Ah, kuchelewa hapo mimi simsupport. Na msupport vipi sasa kama anachelewa kutoa wimbo wakati tukao uendane na nini? Na demand ya watu. Watu ukiwa wanataka ngoma toa ngoma.
Hivi nyinyi mnamjua Alikiba, mnamsikia. Atakuja kuambieni nyimbo ya Dodo alisharekodi miaka 5 nyuma.
Inawezekana lakini watu ndio wana rekodi tu zinakaa. Kwani wewe movie asema ameitoa lini na ilishutiwa lini? Yaani imekaa mwaka mzima ndani ndio mnakuja kuitoa.
No, movie ni tofauti
Movie tofauti hiyo vipi?
na nyimbo kwa sababu nyimbo inaendana na vitu ambavyo vina trend kama corona sasa hivi.
Hivi ndugu zangu, hii mboga ya leo mnaisikiaje?
Unaweza kaandika nyimbo ya corona hapo.
Ni mboga hatari. Hatujataka kuijadili sana.
Mboga kabambe kabisa hivi. Ujombi ashindwe siku kuamka anakwambia sisi naamka amka hivi. Ashindwe siku kuamka kutuambia bana oya Masai. Asi nimeamka leo najisikia nina corona leo hapa.
Mjomba ukiamka hivyo toka hatari.
Astaghfirullah.
Hapo jamani, corona sio masiara. Corona inakwenda, inaua watu.
Hivi update wewe ikoje?
Kwa siku ya leo peke yake wamefariki watu 2341.
Au ni watu man.
Hao ni watu. Vifo vingi sana. 2300 sio jambo la mchezo. Kwa hapa Maryland peke yake tu hapa, hiki kieneo chetu tuseme kama kwa faida ya watu ambao hawajui, Maryland ni kama vile tuseme yani Kinondoni hivi.
Yaani
Au sio? Sasa kwa Kinondoni yetu ni sawa wamefariki watu 46 kwa siku ya leo peke yake.
Ila kusema ukweli, kwenye ripoti Marekani inajitahidi sana kutoa ripoti kwenye ugonjwa wa corona. Tanzania vipi? Marekani kwa update mimi nimeikubali. Tanzania mpaka saizi kuna wagonjwa wangapi?
Kwa taarifa ambazo ziko official kwenye mtandao, Tanzania
200 na ngapi?
Kwa sababu ubovu unaanzia hapa Tanzania. Kuna watu wana hofu. Yaani raia wenyewe, kuna mtu anaumwa na corona lakini anajificha.
anajificha.
Sio, unanifahamu vizuri?
Wakati huku mtu akijisikia tu.
Akijisikia tu dalili anajitokeza ili apate matibabu.
Kwa sababu yeye anajua kabisa atapata matibabu.
Matibabu licha ya kupata matibabu anaokoa na watu wengine pia.
Kwa Tanzania watu wapate
Kwa hiyo tatizo linaanzia hapo. Tanzania inaweza mtu akawa anaumwa amejichimbia ndani, hatoki.
Sasa unasikia
Nini kinachoendelea hapo, kinachofanyika? Yeye anaendelea kuambukiza watu wengine. Hilo la kwanza. La pili, wakusanyaji wa data. Tunasikia tu ni kuhusu sana sana Dar es Salaam, Zanzibar, Mtwara. Mtwara nao kama imevumbuka sasa hivi. Inakuja juu kwa maambukizi. Sio, umenielewa vizuri? Hizi tumepata tu mikoa mitatu. Je, tuna uhakika mikoa mingine hakuna wagonjwa?
wewe.
Taarifa zinapelekwa kwenye zahanati mbalimbali kila sehemu, kwani hamna nani serikali? Serikali ya kijiji inatoa taarifa, kuna mgonjwa amegundulika na nini, taarifa zinafika. Mimi na imani
Mgonjwa wa kijiji wanagundua mtu wa vipi wakati corona? Umi mwenyewe alisema kipimo mpaka mtu apimwe maabara ipeleke Dar es Salaam, si ndo akachekiwa vipimo vyake vya corona.
si ndio wale wanaojihisi, mtu anahisi bwana.
Sasa okay, here is the point. Tunakuja kukiona hilo swala linaendaje. Sawa? Huyu jamaa huyu jombi mmoja anaitwa Bwana Gwaji Boy. Kasi tuambie bwana kwenye sabuni. Sabuni hiyo, sabuni ya katika sabuni tunaambiwa tunayo mikono kwa sababu kwenye sabuni kuna kemikali inaitwa amfifiro.
Am nini?
Amfifiro.
Amfifilo nani?
Kemikali hiyo inaua corona.
Namnaomba bwabwa. Maana au mamfifilo hayo.
Yaani corona ikikutana na amfifiro
Inaua.
kwisha habari yake.
Sasa hiyo amfifilo peke yake binafsi inapatikana wapi tujue tunafanya vipi?
Kwenye sabuni, kemikali za sabuni.
Sasa ukiachana na hiyo sasa, ukiachana na sabuni, amfifilo hamna mahali tunaipata tukaenda kuichukua hiyo hiyo tukaitumia kama nini?
Sanitizer.
Kuna mahali hivyo inapatikana, lakini sasa tuwezi kusema hapa sababu bado haijafanywa telescope.
Sisi tunataka kujua Afrika nzima.
Tujue ya Tanzania.
Sisi tunataka kujua Tanzania.
Ila unajua kitu kimoja ambacho mimi naweza nikasema kwamba kwa mfano duniani kungekuwa tunapata hizi taarifa kila siku kwenye maisha kwamba leo kwa siku Marekani wamekufa watu hata kabla ya corona.
Afrika yote ya nini?
Leo kwa siku wamekufa watu kadhaa. Tanzania kwa siku wamekufa watu kadhaa. Marekani labda Urusi kwa siku wamekufa watu kadhaa. Watu wangejipanga kwenye maisha.
Hofu ingekuwa kubwa sana.
Yanamaanisha kwamba
Kungekuwa na hofu au kusingekuwa na hofu?
Yaani vifo vilikuwepo hata kabla ya corona. Vifo vilikuwa vingi. Ni kwa vile tu vilikuwa havifanyiwi updates.
Vifo vipo.
Yaani kama vile miradi yao waandiki kwamba leo kwa siku Marekani watu wamekufa watu elfu ngapi.
Asa ngoja nikwambie.
Kwa sababu kwa kila siku duniani lazima watu wafe.
Ndio. Pamoja na kufa kwao, sasa hivi wanakufa sana.
Ndio.
Kwa sababu kama unakumbuka ukisema kabla ya corona manake magonjwa mengine yalikuwa yanaua. Kwa hiyo wao walikuwa wanakufa.
Wana walikuwa na take over hapo.
Kwa hiyo hapo vitu kwa vinatokea.
Ajali nini?
Ila sasa kwa sasa hivi kusema kwamba tuone vifo hivi ni vya kawaida bado. Kwa sababu ukweli ni kwamba vifo vile ambavyo vilikuwa viripotiwi vile bado vinaendelea, ujue kama kawaida. Maajali, watu kufa kawaida vinaendelea kama kawaida. Japo ajali na imani zitakuwa zimepungua, watu wafanye sana movement. Zitakuwa zimepungua, lakini watu wanakufa kama kawaida. Sasa inavyokuja plus corona, yani watu wamekufa labda kwa vitu vya kawaida watu 50, afu corona wamekufa watu 200, lazima ikushtue.
Kwa kweli lazima ishtue. Kwa hiyo unaona mshtuko, point yako iko hivi. Hata tungekuwa tunapewa update ya vifo. Unaamka tu asubuhi unapata simu yako, mtaani kwako leo kumekufa watu watatu. Hiyo hali ingeenda tungeizoea. Lakini ingekuja ingetushtua. Kwa sababu sasa ingekuwa mtaani kwako kumekufa watu watatu plus watu watano wa corona. Si umeelewa hapo eh?
Lazima ushtuke vile vile.
Lazima ushtuke.
Lakini kama vile mbabe mpya kaingia mjini
Yeah. Kwa hiyo inakuwa vifo vya kawaida vipo. Plus na vifo vipya vya corona.
vya corona.
Kwa hiyo tungekuwa tunapewa update vipi? Bado swala liko pale pale.
Ila mimi nawaambia ni kweli tutumie mfifiro.
No. Na kitu kingine ambacho sasa watu hawakijui. Na kitu kingine ambacho hakijui kiko very serious na watu waweza kuwa wanakipuuzia. Watu wazima ndio watu ambao wanaongoza.
Wazima
Watu wazima wa afya, sio wazima wa umri.
Watu wazima.
sema ongea hivyo sasa tukuelewe.
Wewe mbwa nini?
Haya mbwa wangu.
Kwani mbwa nao wanapata corona?
Watu wazima wa afya ni watu ambao wanaongoza kusambaza virusi vya corona kuliko wagonjwa.
Sasa mzima anasambaza vipi kirusi wakati bado hajaumwa?
Swali zuri sana.
Nakwambia.
Mfano leo mimi nimepata corona.
We.
Eh? Kwa hiyo unao corona ndugu yangu?
Umepata vipi corona?
Natoa mfano. Nimesema mfano mimi leo nimepata corona. Taratibu ya corona ili mtu ajulikane.
Lakini bwana, corona sio jambo la mchezo. Kama Tanzania wanasema kabisa msizungumzie hata kwa vyombo vya habari, wewe unataka kusema mfano vipi? Wewe hujapata corona.
Sasa sinataka kutoa elimu, nataka kuelezea.
Hujapata.
Sasa nielezeje? Okay, kwa mfano leo mtu amepata corona.
Exactly.
Sema hivyo.
Hapo tuweze tukakuelewa.
Hapo tunaweza kaongea.
Sawa.
Twende sasa, mtu huyo vipi?
Kwa mfano mtu leo amepata corona.
Yeah.
Ili kuja kugundulika ana corona lazima, ndo maana kuna zile siku 14. Yaani ukihisiwa na corona kuna zile siku 14 unawekwa. Zile siku zinakuja kuleta majibu kwamba huyu bwana ni kweli anao.
Sasa anga nikuweke pause. Sio kwamba ili ujulikane zinakuhitaji siku 14. Hata leo umeipata, wakipima kama kulingana na sensitive ya mwili wako itaonyesha hizo dalili mapema. Watakupima, watapata kujua kama ngoja kwanza nimalize. Sasa hizo siku 14 wanakuweka ni kwa sababu inawezekana ugonjwa kwako haujaonekana. Lakini ndani ya siku 14 lazima tu utaonekana.
Uonekane. Ndio hicho sasa mimi nilikuwa nazungumzia.
Sio baada ya siku 14.
Uko sahihi. Hapo hapo umenirekebisha vizuri.
Ndani.
Lakini vile vile nasema nikapata leo, akapata huyo mtu leo. Sasa nimerekebisha. Akapata huyo mtu leo.
Hebu nipe hiyo limao.
Sensitive organ zake, umekuja kwenye limao sasa.
Nimekuja kwa sababu naanza kuona kama una umuhimu fulani hivi.
Umeiona lina umuhimu. Yeah. Sensitive organ zake ziko vizuri. Sasa nifahamu vizuri.
Wewe umesoma science, sensitive organ ndo.
Sensitive organ ni kama organ ambazo ni sehemu nyeti.
Kwa sehemu nyeti ambazo
Sehemu za siri. Kwa hiyo sehemu za siri.
Sikiliza sasa. No.
sehemu za siri.
Sio sehemu za siri.
Sehemu za siri.
Sio sehemu za siri. Nazungumzia organ zake za mwili.
Unamaanisha sehemu za siri? Zipi?
Organism, mambo ya mechanism, yeah.
Organism.
Mambo ya mechanism mwilini.
Tunasikiaga wanasemaga female organ.
Mtanitoa bwana kwenye point yangu.
Ah, twende.
Okay, sensitive woman.
Sawa eh? Amepata mtu leo corona, yuko vizuri. Sawa bana. Nimekuja hapa amepiga story. Bana, hebu naomba nijiweke mimi bana, huru kuelezea
Ah, wewe.
Huwezi ukajiweka
bana.
Huwezi ukajiweka.
hapo.
Nyie vipi sasa naelezeaje?
Tulia.
Mnataka kunichanganya. Okay,
Huwezi ukajiweka.
Sawa.
leo amepata mtu corona. Ametoka vizuri fresh, amegusa alipogusa.
Kwa hiyo umeanza upya.
Inawezekana, si ndio nataka tuende vizuri?
Umeanza upya.
Amegusa alipogusa, inawezekana sio kwa kushikana mikono labda wherever, ameigusa mahali. Huyo kafika nyumbani. Saba, yuko vizuri mzima na afya zake. Ataongea na watu, atacheka, watashare chakula kama hivi. Sawa.
Sio kama hivi.
Watashare chakula kwa njia yao. Kama hivi.
Okay, watashare chakula, atatoka hapo ataenda kupiga story na wana, kesho anafanya mizunguko yake. Unamwona huyu mtu anavyoenda? Hizi siku 14 kabla hajapatiwa kipimo, kabla hajapata kipimo, tayari ameshakutana na watu wengi na amesha tayari, kwa sababu anavyo virusi, lakini ni mzima wa afya, hajasikia maumivu yoyote, hajasikia nini, lakini virusi viko ndani yake. Atakutana na tembo, niko mzima wa afya nini, tutaongea, unajua zile mambo. Sawa? Tayari mimi nimesha spread.
Nani?
Okay, tayari huyo mtu amesha spread corona bila kujijua. Akija sasa kujihisi kwamba mbona sijihisi, mbona kama najisikia hali tofauti. Siku zimeshaenda hapo, naweza kawa zimeenda hata 20. Ushanifahamu vizuri? Ndio kwenda kupimwa leo, anakutwa bana, wewe una nini? Una virusi vya corona, anawekwa karantini. Huyu jamaa kitendo cha kuwekwa karantini, mnyororo wake wa kuspread virusi vimefanyaje? Umefungwa. Anaangaliwa matibabu na vingine. Sasa mnyororo ambao ameuacha huku nyuma, watu kwa haraka haraka watahisi ile siku ambayo ameumwa ndio siku amepata corona.
Wote.
Kumbe
Wote wanawekwa karantini. Yaani hiyo ndio sheria. Ngoja nikwambie.
sasa sikiliza, ngoja basi, wewe unataka kuzungumza mambo ya wote, unajua wote kina nani?
Iko hivi.
Ndio hapo najua wote kina nani.
Anaulizwa, lazima wamuinvestigate.
Sasa siku ana siku zaidi ya 20 nishakwambia, ameenda kazini, amerudi, amepanda daladala, hawezi kufa.
Siku 20 hizo angekuwa ashakufa. Ngoja nikwambie.
Watu wana mwili wako vizuri, wako strong.
Sasa ngoja nikwambie, ndani ya siku 14 anaulizwa. Siku 14 tangu leo. Yaani leo si umegundulika?
Ehe, ndio nyuma.
Siku 14 nyuma, movement yako yote.
Ndio hiyo sasa, nimepanda daladala Gongo la Mboto, nilipanda daladala nikaenda Kimara, nikatoka hapo nikaenda Magomeni, nilivyotoka Magomeni nikaenda zangu Buza, nilivyotoka Buza, nitaelezea hizo.
Kuna direct, ngoja, kuna direct contact.
Nitaenda kuwakamata hao watu.
Direct contact. Ile direct. Kuna ile kwamba nilienda eneo la wazi, nimezunguka labda Kariakoo, watu wangapi sijui nimekutana nao, hauwezi kajadiliwa sana. Lakini tutazungumza bwana, mimi bwana nilienda labda nikashikana na mpenzi wangu au nikakutana na familia yangu, nilikutana na marafiki zangu. Hao marafiki wote lazima wapelekwe karantini baba. Wote.
Sawa, of which sasa mimi nazungumzia mimi ninamuelewa na kuelewa mjeshi.
Nilichotaka kukuleta sasa, wakati mnagundua hivyo, hao marafiki nao, wakati nimesha naongea kwa sababu niko na munkari.
Usitufokee, usitufokee. Usitufokee. Anatufokea ndugu yangu, sawa. Huyu ni kufokewa.
Hata kutokea.
Okay, haya.
Wacha kutufokea.
Haya, twende.
Ah, usifoke.
Haya.
Kama umepata corona ni wewe.
Twende.
Okay. Wakati nazungumza hivyo mnamuuliza kuhusu hizo siku 14. Kumbuka naye marafiki zake alokutana naye mpenzi wake, naye yuko na mpenzi wake. Wakati amekutana amefanya hivyo, naye ana familia.
Kama yuko single.
Kama yuko single si yeye mwenyewe.
Alafu kuna
Naye ana familia. Na yeye wakati ameipata yuko na afya yake. Ana grupu la marafiki zake na yeye ana grupu za nini?
labda tuseme unazungumzia kwa ajili ya Tanzania peke yake. Lakini kwa nchi za wengine, kwa mfano kama Marekani, kwa nini unasikia cases ni nyingi? Wana uwezo mkubwa wa kutrack watu na wana uwezo mkubwa wa kupima haraka mtu kupata. Na watu wa huku wameelimika sana kwenye swala zima la ukijigundua una maambukizi. Yaani wameelimika kufuata sheria. Unajua Tanzania mnaweza mkaambiwa kaeni ndani, watu wakatoka nje mpaka wapigwe bakora kama Kenya.
Ndio hicho ndio kana natoa mfano kama Tanzania.
Lakini huku wakiambiwa kaeni ndani, anakaa ndani. Yaani ashajuaga serikali ikisema ndo tamko limesemwa. Yaani kuna ile kuheshimu. Sasa hebu imagine kwa huku unasikia cases nyingi, watu wagonjwa ni wengi, wamekufa ni wengi, ni kwa sababu wana uwezo wa kutrack kwa haraka. Yaani bwana Timoth Conrad hapa kapata manyanga yake, anatafutwa. Bwana sijui Manjengele yule kule kapata manyanga yake, wanajua pa kumpata, wanajua connection yake yote. Kamera zitaonyeshwa aliingia wapi, alifanya hivi, watatafutwa watu wa kwenye hilo eneo. Yaani unajua hii kitu ni serious, ila kwa Tanzania bado hali haijafika hivyo. Sasa ili tujihadhari na hilo, ni nini kinatakiwa kifanyike unavyoona?
Mimi nadhani cha kwanza kabisa kinachotakiwa kufanyika ni kwamba watu ambao wanaambukiza wengine ni wale ambao tayari wanaua ugonjwa. Lakini sasa ambao alafu pia hawajui.
Alafu hawajijui.
Lakini sasa katika namna gani ambao sasa tunaweza kujikinga? Hawa ambao tumeambiwa tukae nyumbani, kweli wakae wapi? Nyumbani. Lakini serikali nadhani inafanya jitihada kubwa sana pia ya kuwahifadhi hawa ambao wanajulikana kama wana magonjwa. Kwa sababu ubaya wa ugonjwa huu, mtu anaweza akawa ameumwa akapona, si ndio? Lakini mwisho wa siku, mfano yule ambaye ana gonjwa fulani ambalo tunasema kwamba wanajulikana kama ndio wako kwenye hatari, mfano wenye chronic diseases like diabetes, wenye magonjwa kama TB, Wenye magonjwa ambao ni HIV, wenye magonjwa magumu magumu hayo ambao akiwakumba, yani corona ikiwakuta tu tayari wamenyooka, wana mapressure, you see.
Kisukari
So unaweza ukakuta watu ambao wanapatwa na hivi vitu, yani cases zinaweza zikawepo, watu wanakuwa wazima kwa sababu immune zao ni nzuri, lakini loss inakuja pale huu ugonjwa ukamstick mtu ambaye sasa yuko very, yani yuko kwenye hatari kubwa sana, zishaharibiwa na magonjwa mengine.
tayari immune zake zishaharibiwa na magonjwa mengine.
Kwa hiyo hapo ndipo tutaanza sasa kuanza kuona tanzia ya kuona kwamba sasa kuna kifo kinakuja.
Hapo ndo utapoona jinsi gani inavyomaliza hii.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi nadhani kitu cha msingi sana serikali iendelee kuboresha hizi quarantines.
Nipe hiyo nani tena.
Iendelee kuboresha quarantines, lakini pia naomba hiyo nani tissue hapo direct. Iendelee kuboresha quarantines, lakini pia jamii yetu
Itoe support
iendelee kuchukua tahadhari kubwa zaidi, kwa sababu huu ni ugonjwa wa mtu kwa mtu. Na ubaya ni kwamba mtu anapotoka akienda huko akapata, akirudisha kwenye familia, huwezi jua ni ndugu yako yupi ataathirika, ni mama yako mzazi, ni mdogo wako, ni nani. Kwa hiyo nadhani hii kama pia serikali pia naona kama kwa Dar es Salaam wanasema sijui inaanzia kwenye familia kwenye nini. It's very good. Watu wote wajijue kwamba wana haki, wako kwenye mapambano ya kulindana kwenye swala la corona.
ya kulindana.
Sijui umenielewa bwana Mjeshi?
Kiukweli kuna ile movement zisizo na msingi.
Ndio.
Serikali inaweza kusema jamani watu wote wakae ndani. Ile Tanzania watu wote wanaweza kutoka nje kuangalia kama watu wote wako ndani.
Hasa hiyo ndio changamoto. Ndio nasema kama mtu unaona kabisa bwana
Yaani watu wote wanaweza kutoka nje kuangalia.
Oh, kwa sababu watu wakipita huko wasikia, oh, mwanangu Kariakoo hamna watu. Kariakoo hamna watu.
Hamna watu, hebu ngoja niende. Hamna.
kumbe ndio yeye mtu. Mambo
Mambo shega mgosi.
msambao.
Oh, samba. Okay, unaweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Mgosi kwa majina naitwa Mgosi Mgosingwa Bwanga Jatao, kutoka Ushoto.
Yaani unatokea Lushoto moja kwa moja.
Wanasema all the way from Ushoto.
Sasa na hii corona umekuja kuja vipi huko?
Mgosi, sasa kwa corona inawapata Wasambaa basi mgosi. Asubuhi yenyewe mmeamka mmepiga kitu cha uvuje, afu mkajivukiza maimao nini. Afu tunaona tena makinga kama hivyo.
Alafu unajua tu moja. Oya, sasa sikia. Toa hiyo miwani basi tukuone vizuri. Toa miwani maana umejipiga piga sana maana ni hatukuoni sasa.
Mgosi, hicho kitu hakiwezekani.
Unasema?
Mgosi hapo umedunda. Yaani bora nitoe hii maski kuliko nitoe miwani.
Kwa nini sasa unataka kutoa miwani?
Mgosi mimi nina aibu. Nina aibu bwana.
Hiyo mimi naona kama huyo yuko serious na kitu ambacho basi sikia.
Ya, tunataka tuheshimu aibu zake. Sawa, kutokana na aibu zako tunashukuru kwa kushiriki. Tutahitaji mtu mwingine, naomba uende, tuhitaji mtu mwingine.
Next, next.
Kwani kuna tatizo basi hata miwani yenyewe naweza nikatoa kitu basi mgosi, naweza kushangaa unakosa kazi namna hii kwa kitu kama miwani. Sasa utaimbaje sasa umevaa miwani? Unajua vitu vingine mgosi bwana. Ni aibu tu za mtu binafsi.
Kwanza una kipaji gani?
Mgosi, mimi ninapiga ngoma. Mgosi mimi nikianza kuzipiga pa tum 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 tum.
Sasa subiri kwanza. Hapa hatuna ngoma ndugu yangu.
Mm.
Mgosi ninapiga ngoma ninakuimba.
Yeah.
Ah?
Ninapiga ngoma na naimba.
Kumbe? Sasa sikia, mimi yani unajua nilikuwa na wasiwasi na huyu jamaa lakini hichi kipaji.
Mm.
Yaani kama unapiga unajua
Yaani tena cha kulishi mgosi, yaani babu wangu alikuwa anapiga ngoma na anaimba mgosi. Yaani kwake mangoma hokaya yani kama mgosi.
sasa wewe ni hatari kwa sababu unajua katika hii new generation music tunahitaji wasanii ambao wanajua kupiga instrumental na wanajua kuimba.
Mm. Mm.
Sasa wewe ni mmoja kati ya hao wasanii. Do you get me man? Unanipata yani?
Ya mgosi hapo mmekupata.
Yaani kwamba instrumental na unapiga na una vocals na nini?
Nani?
Na nakuona yani una barakoa ya koo.
Niko vizuri.
Uko vizuri.
Umesema?
Uko vizuri.
Niko vizuri mgosi.
Tupe basi, tupe nyimbo hiyo.
Hemu imba, twende tuonyeshe basi kile unachoweza kuimba.
Kitu ambacho naweza kuimba.
Mm.
Sawa. Hii ni kutoka sasa kwa mabraza yangu kabisa, wagosi wa kaya. Unajua wale jamaa tunaishi nao nyumbani. Yaani nyumba yetu si kwa juu hivi kwa iko kwa chini hapo. Siku akinikarofisha ninarusha tu mawe juu ya bati yao.
Twende kwenye kuimba moja kwa moja.
Okay. Wauguzi Daktari na manesi wauguzi, taratibu jamani, haya tinatibu kona, haya wauguzi, daktari na manesi wauguzi, taratibu jamani, haya tinatibu korona, haya wauguzi, daktari na manesi wauguzi, taratibu jamani, haya mjue kuna korona.
Ngoja kwanza, ngoja kuna mtu anapokea. Ngoja kwanza, anapokea simu.
Halo?
Naweza nikatoa nyingine.
Subiri.
Boss. Yeah, tuko kwenye seti hapa.
Haya, trafiki huyo.
Ngoja.
Yeah, nakumbuka kipindi cha usiku kile. Ah, kaka. Kwa hiyo hayupo tena? Kwa hiyo tunahitaji kipaji kipya pia kiwepo hapo kwenye hicho kipindi. Si ndio? Ah, basi sawa, tunashughulikia muda huu. Dakika mbili, dakika mbili. Ngoja niongee na bosi mkubwa hapa. Tunashughulikia, tunampata kijana sasa hivi hapa. Hakuna shida, tunashughulikia sasa hivi. Basi unajua kile kipindi cha Ala za Roho, kile cha usiku kile, cha mapenzi cha nini? Mtu ameacha kazi, kwa hiyo tunahitaji mtangazaji, tunahitaji na mtangazaji wa kufiti.
Mtangazaji hao. Sasa hiyo dili hiyo inabidi tusimamie. Oya, samahani ndugu yangu, samahani kidogo kwa kupoteza muda wako. Unaimba vizuri sana na kipaji unaonekana unacho, lakini kwa bahati mbaya kutoka kwa mabosi zetu wamesema kipaji kinachohitajika leo ni cha mtangazaji, sio mwimbaji. Kwa hiyo tutatangaza tena, kama ulipata taarifa hii audition, tutatangaza tena kwamba tunahitaji waimbaji. Kwa leo tutahitaji watangazaji. Piga simu waambie watu wa nje kule,
Sawa, ngoja
Mgosi.
watu wanaoimba wote waondoke, waje
nampigia.
Nani Mgosi? Sasa mnapaza sauti ya
watangazaji peke yake.
Halo.
wewe Mgosi.
Hapo nje kuna watu.
Mgosi sasa unapaza sauti ya Mgosi, mimi ninaweza hiyo kutangaza.
Hapo nje kuna watu.
Mgosi.
Basi wapange waulize kama kuna watu ambao uliza kama kuna watu ambao wanatangaza, wanajua wana kipaji cha utangazaji.
Unapaza sauti ya nini? Ninaweza mimi kutangaza. Mgosi, mimi ninajua kutangaza, haki ya Mungu tena.
Sasa hivi tunaanza na,
Asante. Next.
Wewe Mgosi, ngoja. Wewe mtu asogee hapa. Mwanaume avuke. Sasa mama nitatita tazitwanga sasa hivi hapa. Mtatiba tiabiana ugai hapa. Mgosi sikiza, mimi naweza kutangaza. Ama swala kuimba hati yache.
kwa hiyo wewe unaweza kutangaza wewe?
Naweza kutangaza. Haki ya Mungu tena mimi ndo ninatangaza ushoto taarifa nzima, mimi ndo ninazisambaza. Yaani taarifa za misiba, za harusi, kuchangisha michango, mimi ndo ninatangaza.
Huyo mtangazaji anatakiwa sio kipindi cha mapenzi, si ndio?
Kipindi cha mapenzi sasa, kipindi cha mapenzi na misiba ndugu yangu, utaweza kusikia.
Sasa Mgosi, Tanga mapenzi ndio alikozaliwa Mgosi. Nishindwe kutangaza mapenzi? Mgosi, mapenzi.
Kwa hiyo utaweza kutangaza.
Mapenzi. Mgosi mniambie kitu kingine Mgosi. Sasa bora mniambie hata kuendesha lori. Mapenzi. Mgosi Tanga. Mgosi mimi naweza kutangaza.
Basi tusongee sana.
Twende.
Tuoneshe kipaji chako, una dakika moja tu.
Champion
Umesema ni kipindi cha
Haraka haraka.
cha masuala ya mapenzi.
unatangaza kama uko na mpenzi ama mnafanya mapenzi?
Yeah. Unaona shida hiyo? Sio kwamba una mpenzi. Wewe unatangaza kipindi kinachohusiana na masuala ya mapenzi redioni. Na hiki kipindi kinarukaga nyakati za usiku, watu wamekaa na wapenzi wao.
Siku
Kwa hiyo jua kabisa audience wako ama watazamaji, wasikilizaji wako ni watu wako kwenye masuala ya mahusiano ya mapenzi wakati huo.
ni watu wazima.
Kwa hiyo tangaza kama audience wako ni watu wa mapenzi, si ndio?
Kipindi cha usiku na kipindi cha mapenzi.
Ndio.
Haraka ndugu yangu.
Alafu sasa mvua iwe inanyesha hapo. Ndio kipindi kinaenda vizuri.
Okay. Haya, twende.
Okay. Ndio kinaanza hivyo sasa.
Sawa.
Ndugu mpenzi mtazamaji, Bonga ja Town hapa naongea kabisa kutoka redioni. Muda huu sasa nikitazama saa yangu hapa ni saa 5 kasorobo Mgosi. Naomba watu wazima tunasikizana kwa makini hapa. Watoto naomba muda huu mkalale. Mambo haya yanayotaka kuzungumzwa hapa mambo makubwa, mambo ya mapenzi ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji kabisa. Kwa hiyo naomba kama uko na mtoto hapo Mgosi mfumbe macho, hakikisha unampiga kofi akaoge hapo alale ili tuendelee kuendelea haraka haraka. Muda wetu unaendelea kama namna hiyo Mgosi. Mapenzi Mgosi ni kitu kizuri. Na mwambie kitu Mgosi, kipindi hiki hasa wadada mwaibie siri. Uwezekani mwanaume akawa anapata shida na wewe kutafuta hela kwa tena wewe hapo afu ukija hapo nyumbani hata haulii. Utakuwa unalia ngoro utataka kile mashughuli za hata ngoma utakaa kitu gani sasa namna hiyo? Unatakuwa unalia, unatoa sauti, mtu anaona kabisa una ushirikiano. Namna hiyo ndio mapenzi anatakiwa yaende hivyo. So mtu unamkuta tu umeshughulika namna hiyo. Anagugumia tu kama amekabwa na mwiba wa samaki kwenye koo. Lia, utakuwa ukimya tena nani?
Ngoja kwanza ndugu yangu, unazungumzia kitu gani kuhusu kulia hapo sasa?
Sasa ndio nazungumzia mapenzi hapo, mwanamke anapomkosea mume wake akipigwa, si atakiwa alie. Alie. Nyie mmeelewaje?
Ndio mnataka kuchafua jamii hapo. Mwanamke akikosea amepigwa na mume wake bao la kwanza anatakiwa alie. Makosa hayo. Anakaaje kimya?
Kwa anataka yaani wanawake wana support wanawake wao wanapigwa.
Unyanyasaji wa kijinsia.
Sijasema hivyo. Mfano wewe simu yako sasa hivi ukitaka kujua simu kama inaita, si ikipigwa si inatakiwa ilie. Haitakiwi iwe vibration. Haitakiwi iwe vibration. Utaisikiaje sasa? Na ili ujue kama mpenzi wako ni mzima wa afya, lazima alie.
Basi tuanzie hapo kwenye simu. Sasa tufanye kama unapokea simu ya msikilizaji amepiga, kwa sababu kwa kipindi
Na ndo kweli na mimi ndio hiyo simu inaita. Halo. Unaitwa nani? Mgosi zungumza, wewe ni mtoto wa kiume, mgosi zungumza kama unataka. Na sauti hiyo kweli unaweza kumpata mwanamke kweli? Unatuma salamu kwa watu wangapi? Kwa mpenzi wako nani? Sauda huyu juzi hapo wa Korongoni hapa juu. Mgosi naye tafuta demu mwingine naye mgosi tipwa tipwa namna ile Sauda itakuja likuminya mgosi likufie bure utupoteze nguvu kazi ya taifa. Tafuta demu mwingine mgosi. Unatuma kwa nani? Kwa Fatuma. Maana nani tati nani mgosi wa sio mgosi wa ukunda kuchunwa iwe.
sasa inatosha.
Fatuma anapopenda hela hivyo mgosi wewe kweli wa kutoka Fatuma anapopenda hela mgosi juzi
Inatosha.
Wewe kaka.
kwenyewe nimemwona anakopa chips.
Inatosha, inatosha. Tumekusikiliza vizuri tu.
Mgosi kata simu, kata simu.
Inatosha, tumekupa nafasi, umeonyesha uwezo wako katika kutangaza, lakini kwa jinsi tulivyoona na mtu ambaye tunamhitaji haujakizi vigezo. Kwa hiyo tungeomba tu tupishe, tunahitaji mtu mwingine. Samahani, hongera sana kwa kujaribu nafasi yako.
Sikia mgosi.
Vile vigezo
Kabisa
Nilijua tu
tunavyotaka.
kabisa.
ndo matatizo hata ya kuvaa miwani. Yaani mgosi hebu angalia. Teza kangamu na kipaji kingine hapa hata hamjui. Hapa angalia naweza nikaa bodyguard. Hapo vipi?
Bodyguard wa nani sasa?
Mgosi kuna wasanii wametoka hapa, kuna msanii wa kike mmesikia anaitwa Zuchu. Sasa nikaa bodyguard yake. Tiunganishane mgosi na nitakupatia hata chochote.
Hakujatoka tangazo lolote la kwamba wanahitaji Zuchu anahitaji bodyguard.
Sikia.
Unaweza ukaenda ndugu yangu.
Nyie semeni hamna hela kunilipa. Bwana, na hamna hela kunilipa nyinyi.
Unasemaje?
Lipa. Vipaji vyote mmeonyesha hapa na mmedamka asubuhi makao kama mko hapa. Vipaji vingapi mmeonyesha hapa? Nyie huo ni kuoneana.
Unasemaje?
Vipaji mimi mmefika saa ngapi hapa? Nyinyi nawajua tabia zenu, hamna hela kunilipa kwa sababu hata mngenipitisha na mngeingia kwenye 18 tangu nyinyi mngenitambua. Kwa sababu mmekuja hapa mmejipanga kabisa na vipaji vyote, niangalie mtachagua kipaji kipi. Tena ulizana hapa hata mshindi sasa hivi nikiwauliza kama mngekuwa mmepita mimi ndo mshindi hapo. Mnanipa shilingi ngapi?
Hujasikia matangazo kwamba mshindi akishinda anapata milioni 50 cash?
Eti ota tena ni milioni 50 kesho hamna hata shilingi 10. Nyinyi nawajua madhulumati wakubwa nyinyi mmekalisha vitambi tu hapo. Hamna chochote nyinyi tunawajua. Hata wewe bonge wewe hapo umenenepa kwa hela za watu tu unakula. Wewe unadaiwa hata supu hapo ulipo hata ujuli. Hichi kimambao chenye kikipata hela kinaenda kunywa gongo, mbwa mkubwa wewe. Semeni tu hamna hela kunilipa nyinyi.
Wewe tuita tu nani security.
Polisi.
Polisi nini? Mtaita nani? Mtu anguse. Anguse nimpe corona. Kicha, anguse. Anguse.
Kama na corona. Toka.
Toka.
Tokeni na nyinyi mbwa nyinyi.